Anasema kwa Zaburi ya 118 mstari wa 21, nakushukuru Mungu kwa kuwa umenijibu. Sisi tukizungumza hapa watu wanasema huyu amekariri mistari ana lolote, kariri basi na wewe. Hawezi pia. Kwa hiyo kuna watu ukiruhusu maswali watu pia wanaogopa. Kuna watu wana matusi hata kwa kanisani. Hata hapa tunaposema kwenye vipindi kuna mtu anatoa maelezo yake anakutukana, comments yake ya matusi tu. Yaani yeye ameumbwa hivyo, ndio maana wakati watu wanaogopa watu waliotengenezwa hivyo, na hao wametengenezwa kwenye familia. Na wamesikia wazazi wakitukana, lazima mtoto wa nyau azae nyau ujue. Amesikia wazazi wakisengenya watu, hata ufanye jambo gani. Hata wewe ndugu mtangazaji, wakati mtu anakukosoa bila sababu. Baada ya yeye kufanya vizuri sasa, unaona mimi nimekosea sawa. Siulizi maswali vizuri. Utaona kwenye comments wanasema mtangazaji uulize vizuri maswali. Mimi sasa siulizi maswali vizuri. Wewe unauliza maswali vizuri, anzisha basi TV yako, uulize vizuri. TV hana, anatukana watu baada ya kutia moyo. Kwa hiyo wakati mwingine kanisani pia wanaingia watu wa namna hiyo. Ndio maana wachungaji wanaogopa, tukiuliza maswali watatuvurugia ibada. Wanaingia watu aina mbalimbali ujue. Tumewasomba hapa kanisani uulizwe CV yako. Unaingia tu. Mwingine ameshamka na bando lake la laga, ameamka na kifurushi, ameingia humo. Ukiuliza maswali pengine ibada haishi. Basi kwa sababu Mungu ni kama baba, twendeni, baba amesema tunaondoka. Ndivyo maisha yalivyo.
Mafundisho yako yanakubalika sana na watu wadau mbalimbali wanakupongeza kulingana na mafundisho yako. Kwa nini umejikita sana kwenye kufundisha yale mafundisho yako ambayo unayatoa ya kujenga watu?
Yaani kila mtu ana kitu chake kwenye maisha. Haya maisha yana changamoto. Kwenye changamoto kila mtu ana namna yake ya kufikia suluhu au suluhisho la changamoto. Mimi aina yangu hii. Nimeamua kuzungumza na jamii yale mambo halisi ya maisha. Ule uhalisia kabisa bila ya kuambia vitu ambavyo sio uhalisia. Kwamba dunia hii ina mapambano, ina dhiki. Ili ufanikiwe lazima upambane. Hakuna gari ya kuokota, hakuna nyumba ya kuokota. Sasa wengine wanakuona kama mzee anajiunga na gongo, anajiunga na bangi. Naishi na vijana wa madawa ya kulevya, ndio uhalisia kwamba hao ni watu kamili. Wanaweza akatoka kwenye changamoto, tusiwaache. Tukiwaacha hawa tuna watoto wetu pia wanacheza nao. Watoto wetu hawaishi mbingu mpya na nchi mpya. Wanaishi hapa hapa duniani, tunajidanganya. Wakiharibikiwa hawa wataharibikiwa na watoto wetu. Tuwatie moyo vijana kama ninyi pia, tuwaambie usikate tamaa. Anza kazi. Hatua ulionayo ni hatua nzuri na Mungu atatengeneza safari yako ya maisha. Safari ya maisha ina vituo. Hapo ulipo ni kituo. Mungu anatengeneza jambo jema juu ya maisha yako. Kwa hiyo mimi nawaambia maisha ya matumaini, sio ya kuwavunja moyo. Kanisani hatuendi kusali kuvunjana moyo. Kanisani ni safari ya maisha, tunamtia moyo mtu. Joseph, usikate tamaa, amka twende. Tunaelekea Kanani, kuna changamoto nyingi, usirudi nyuma. Usivunjike moyo. Sasa mtu anaenda tayari na matatizo, wewe unamwambia analana, mchawi. Saa zote unatangaza uchawi, unatengeneza hofu. Tie moyo, yuko Mungu mwenye uwezo kuliko uchawi, kuliko jambo lolote. Wewe mtu tunahitaji ajenda mbili tu kwenye maisha, tubuni na kuamini Injili. Ndio ajenda ya Yesu katika Marko sura ile ya kwanza mstari wa 15. Tubuni na kuamini Injili. Vitu vingine hivyo ni mbwembwe tu. Watu watubu wamwamini Yesu. Habari ya utajiri, hata watu wasiomwamini Yesu wako matajiri. Yesu anasema utafuteni kwanza ufalme wake na haki yake, na vingine mtazidishiwa. Maana yake vipo. Hivyo mtapata marupurupu ya kuzidishiwa. Kwa mimi mahubiri yangu ni kutia moyo watu wasonge mbele, lakini watubu dhambi, wamwamini Yesu. Yote yanawezekana. Kama kwa sauti yake maiti zilisikia, miamba ilisikia, hakuna tatizo ambalo litasikia sauti ya Yesu.
Tumeona watumishi wengine sasa hivi wanahubiri mambo ya mafanikio, mahubiri yao utajiri, utapata gari, utapata nyumba, utapata pesa nyingi sana.
Mimi mwanadamu ameumbwa na anahitaji kufanikiwa katika maeneo yote matatu. Waraka wa 3 wa Yohana sura ya kwanza mstari wa 2. Mpenzi, naomba ufanikiwe katika mambo yote na kuwa na afya yako kama vile roho yako ifanikiwavyo. Ufanikiwe katika mambo yote, mambo matatu. Ufanikiwe kiroho, kimwili na kinafsi. Kwa hiyo kuna wengine mchepo wao ni injili ya mafanikio ya kimwili. Sio mbaya. Hizi wengine pengine au wengine watahubiri mafanikio ya kiroho. Kila mmoja Mungu amempa kwa mchepuo wake. Hata kwenye sekondari unaposoma kuna michepuo. Wala hatuwalaumu wale. Mtu akifanikiwa kiroho tupo, kimwili hoi. Hekima ya maskini haisikilizwi. Ndio maana Mungu alimbariki Suleiman. Omba utakalo, Suleiman akajifanya naomba hekima tu na maarifa. Mungu akamwambia na hela nakupa. Ukiwa na hekima tupu hakuna anayekusikiliza. Kwa hiyo wako vizuri wakati mwingine, lakini watu jambo la kwanza ni kumcha Mungu. Maana Biblia inasema kwenye Mithali sura ya 22 mstari wa 4, kumcha Bwana ni utajiri. Uwe tajiri uwe nini, lakini kama umchi Mungu utajiri wako utakuwa hauna heshima, utakuvurugia maisha. Maana utajiri na heshima uko mikononi mwako. Mithali sura ya 8 mstari wa 18. Kuna utajiri na heshima. Utajiri unaotokana na kumcha Mungu pia unaleta heshima.
Utajiri ambao haumchi Mungu unaleta tabu. Mimi nimeishi na vijana wengi, tumebadilisha kwacha kwa shilingi black market Tunduma miaka ya nyuma. Tumeuza vinyago Arusha na kina Mwakabonga, Arusha kule tumechimba dhahabu na kina Mkondi ya Chunya, Sazamaini, Makongorosi, Matundas. Wamefutika wote, hela walikuwa nazo lakini walikuwa hawana Mungu ndani yao. Kwa hiyo fedha zitatumika nje ya hofu ya Mungu. Kwa hiyo utajiri uambatane na heshima unaotokana na Mungu. Lazima mtu kwanza amche Mungu. Biblia inasema kumcha Mungu ni utajiri. Kwa hiyo ni vizuri watafute fedha, ni vizuri wahubirie fedha na mafanikio ya kimwili, sio mbaya. Lakini jambo la kwanza kipaumbele wamche Mungu. Maana hatukuja na kitu duniani, utaondoka bila kitu. Biblia inaandika kwenye Timotheo wa kwanza sura ya 6 mstari wa 6 mpaka wa 10. Walakini utawa na kuridhika ni faida kubwa. Kwa maana hatukuja na kitu duniani, hatuwezi kutoka na kitu. Tukiwa na chakula na nguo tutaridhika na vitu hivyo. Lakini hao watakao kuwa na mali waanguka katika majaribu na tanzi na tamaa nyingi zisizo na maana zenye kudhuru, ziwatosazo wanadamu katika upotevu na uharibifu. Mstari wa 10, maana shina moja ya mabaya kila namna ni kupenda fedha. Hadi wengine wakishamana na hivyo wamejitenga na imani na kujichoma na maumivu mengi. Kwa hiyo wakati mwingine tusiharakishe kupata utajiri. Mithali sura ya 23 mstari wa 4, usijitaabishe kupata utajiri. Jitaabishe kwanza kumjua Mungu. Halafu utajiri ukija unakuwa na amani. Kuna watu matajiri sana lakini hawamchi Mungu, wanawake wanatamani kukimbia nyumba. Unaona mtu ana gorofa ungetamani wewe uingie. Walio ndani wanataka kukimbia mkutoka. Kuna watu matajiri sana wamejinyonga. Tumeona watu wakijinyonga kima tajiri mpaka unashangaa. Kwa hiyo utajiri huo umewapa tabu sababu hakuna Mungu. Na anasema Suleiman, tajiri sana, profesa wa kuoa Suleiman, bilionea Suleiman anaandika katika Mithali sura ya 30 mstari wa 8. Usinipe utajiri nikakukana, usinipe umaskini nikaomba, nipe chakula cha kunitosha. Zile basic needs, maradhi, chakula na mavazi kwanza, Mungu kwanza. Lakini wanahubiri habari ya utajiri ndio mchepuo wao. Waache wahubiri watu utajiri. Lakini kipaumbele cha kwanza, kauli mbiu ya kwanza, tubuni na kuamini Injili. Utafuteni kwanza ufalme wa Mungu na haki yake, na hayo mtazidishiwa. Ni vitu muhimu sana.
Lakini pia kumekuwa kuna hii kasumba ya unaambiwa kwamba watumishi wa Mungu nyinyi ambao mnahubiri mahubiri ya kuwajenga watu, mnakuwa mna waumini wachache sana, kwa sababu waumini walio wengi wanakimbilia kwenye zile huduma zile za kupakwa mafuta. Hebu hii nalo mtumishi wa Mungu limekaaje?
Uchache wakati mwingine wanawaona pale nyumbani kwangu, lakini ukiunganisha kwa mmoja mmoja unapata watu wengi. Uchache inategemea, maana Yesu hakuja kuleta wanaoenda mbinguni, sio lazima liwe kundi kubwa sana. Hawa wachache na wakwenda kule wote sawa tu. Tunaona hata tukihubiri watu wawili au watatu, ndio ajenda ya Yesu. Kikao cha Yesu ajenda yake inasema walipo wawili au watatu. Kwa hiyo uchache si kwa kiwango gani, wakiwa 20 zaidi ya ajenda ya Yesu. Kwenye macho ya wanadamu wanaona wachache, kwenye ajenda ya Yesu ni wengi. Maana Yesu alichagua wanafunzi 12 tu katika Luka sura ya 6 mstari wa 12 mpaka 13. Amekesha usiku kucha akachagua wanafunzi 12. Wameipindua dunia, hawajaipindua? Kwa sababu kwenye mabadiliko hatuhitaji wakati mwingine watu wengi sana. Kwenye mabadiliko tunahitaji hata watu wachache wenye mzigo moyoni. Hatuhitaji kundi kubwa, tunahitaji watu wenye mzigo. Ndio maana Yesu alipokwenda kumfufua binti wa Yairo, alienda na watu watatu, Petro, Yohana na Yakobo. Alipotaka kuingia ndani kule, akaingia na baba wa mtoto na mama wa mtoto na wale watu watatu, watu watano, wa sita Yesu, mtu akafufuka. Katika Marko sura ya 5 mstari wa 35 mpaka 42. Kwa hiyo kufanya mambo makubwa, hata wanaojenga kanisa sio watu wengi. Wengine kazi yao kupiga makofi na kushangilia, hawatoi hata hela. Wanaotoa hela kanisani watu wachache sana waliokiwaona. Wana madeni kanisani utafikiri vikoba. Watu wachache sana. Hata nchi wakati wanaolipa kodi watu wachache sana, wengi wanakwepa kwepa tu. Hao ndio wanaendesha nchi, watu wachache. Na wanajulikana wakati walipa kodi wakubwa. Wengine wanakimbia kodi tu. Kwa hiyo hata hiyo idadi ndogo, lakini ikiwa na mzigo moyoni, mbingu inajua, dunia inajua. Sio idadi kubwa sana ya watu. Hatuhitaji timu ya mpira. Hata timu ya mpira washangiliaji wengi, wachezaji 11. 22 wanacheza mpira, washangiliaji karibu 60,000. Kwa hiyo mafanikio wakati mwingine hatuhitaji kundi kubwa la watu, tunahitaji watu wenye moyo moyoni. Wana mzigo moyoni. Zaburi ya 55 mstari wa 22, mtwike Bwana mzigo wako. Hata watu wanne wenye mzigo, mbingu inaweza ikapinduliwa, dunia inaweza kupinduliwa. Wanakwenda kwenye mafanikio ya kimwili sio mbaya, hata kama wanaenda wengi, lakini hata huko wanakokwenda wengi hatuwalaumu kama wanamjua Yesu. Kwa hiyo wanaenda mahali ambapo mioyo yao ina amani, wanafundishwa kile wanachokitaka, hatuwezi kuwalaumu. Wakati mwingine pia kuna mafundisho mazuri pia ya kutia moyo. Watu wanakwenda kwenye mgahawa ambao unapika chakula kizuri, anaweza kuacha Serena Hoteli akaenda kwa mantilie. Na sahani inafutiwa na kanga, lakini mtu anaenda.
Kwa sababu chakula ni kizuri. Kwa hiyo kule wanakokwenda wengi waende, wanafuata mafanikio, na huko wanakuja wachache kama wanatengenezwa kwa sala ya mbinguni waende. Wote tunafanya kazi moja. Sisi ni viungo katika mwili wa Kristo. Wakati mwingine viungo vingine unaviona havina thamani, hata watu wachache watu wanawadharau. Lakini kuna viungo kwenye mwili ungeambiwa andika usingeandika leo. Nyusi za puani ungeziandika? Ungesahau hizo, lakini bila nyusi unatoka mafua kama mbuzi mpaka ufe. Lakini ungeambiwa andika viungo usingeandika nyusi, au mate ungeandika. Mate nakufanya ndio uzungumze hapa. Ukikosa mate ulimi unakauka. Na nikikutemea mate hapa hatuelewani. Nikikwambia hicho kiungo hicho pokea, je, unasema mate yako mimi hata siyataki. Lakini miongoni mwa viungo bora pia mate. Lakini huwezi kuandika kuorodhesha. Hapa ninapozungumza kwa ajili ya mate. Ndio maana kwa mimi najilamba lamba ili nipate mate. Wasema mchungaji anajilamba. Sasa kwa ni mdomo wako? Wewe kama mdomo wako ulambi huzungumzi, wewe nazungumza mdomo unakauka. Mlaja nijilambe nipate grease ili nipate kuzungumza. Mimi Tanzania kiwanda changu mdomo. Grease yake mate. Watu wanatoa comments wanasema anajilamba mchungaji wali. Wewe uzungumzi. Umekaa kimya kama una mashindano ya kununa, utajilamba sanga. Mimi saa hizi nafuatwa kutwa nzima, naongea mpaka nasahau nilikuanzia. Kiwanda changu mdomo, sitengenezi nondo mimi wala tofali. Tanzania kiwanda, domo langu ndio kiwanda. Ili kulainisha lazima ni ulambe mdomo wakati mwingine. Naweza ukakauka nikakosa mradi.